Inaongoza nchi yoyote ile, kunakuwa na
Kuna nchi zingine hazina hiyo mihimili mitatu. Saudi Arabia hawana.
yeah. Okay, sawa. Za kifalme, za nchi za kifalme zinakuwa hazina hizo, lakini nchi ambazo ni republic zinakuwa na hizo vitu ambazo kunakuwa na legislative, kunakuwa na executive na mahakama.
They are monarch. Yes. Sawa sawa.
Ninapoangalia kuhusu nchi yetu, tumefikia hatua ambayo sioni hizo mihimili mitatu kama inafanya kazi inavyotakiwa. Sasa nashindwa na kuwa najiuliza tatizo liko wapi? Labda naweza tukapata mtazamo wako wewe, tatizo liko wapi ambapo limefanya hii mihimili mitatu haifanyi kazi inavyotakiwa kama ambavyo naiona inafanya kazi sehemu zingine, kwa sababu hii mihimili mitatu kazi yake kubwa inakuwa na checks and balances, lakini unapotizama kwenye nchi yetu ni kama mihimili miwili ni kama haifanyi kazi. Kwenye bunge ni kama watu wanakuwa hawajitambui ni nini ambacho wanatakiwa kufanya kama bunge, kazi yao. Ukiangalia kwenye mahakama na yenyewe ni mambo kama hayo hayo ambayo nayaona huko. Sasa swali langu lilikuwa, tatizo liko wapi kwetu sisi wa Tanzania kiasi kwamba tumeshindwa kutambua hiyo mihimili mitatu? Ni nini kimesababisha, kwa maoni yako kama Mheshimiwa Tundu Lissu?
Asante sana.
Asante sana, asanteni sana kwa maswali mazuri sana, na kama mtaniruhusu nianze na la mchungaji, kwa sababu lazima tuwaheshimu wachungaji wetu, eh? Angalau wachungaji ni wanatukemea madhabahuni tunapokosea, wanatuweka sawa. Marekani hii nchi, nafikiri unaposema kwamba hii shida ya mihimili mitatu kwetu ni nini, manake haifanyi kazi vizuri kama inavyotakiwa, ndio swali lako, au sio? Na ambacho hujakisema sawa sawa, implied kwenye swali lako ni kwamba nchi kama Marekani hii mihimili yake mitatu inafanya kazi sawa sawa, au sio? Sio kweli, sio? Na jibu ni the letter from Birmingham City Jail. Wale wachungaji 8 wa kizungu waliokuwa wanasema tumkane huyu mchungaji mweusi huyu wa kutoka Georgia, walikuwa wanasema hivi, matatizo haya yanatakiwa yatatuliwe kwa njia za kikatiba. Tuende bungeni tukalobi Congress, tukalobi our state legislatures, tukalobi kwa rais, sio kufanya fujo mitaani. Ikishindikana kwenye lobbying ya legislature ya Congress na state legislatures na kwa rais, tuende mahakamani.
Kwenye state or federal courts, twende Supreme Court tukatafute haki huko, tusifanye fujo mitaani. Jibu la Martin Luther King kwenye hiyo barua yake ndio lile niliwasomea. We know through painful experience that freedom is never voluntarily given by the oppressor. It must be demanded by the oppressed. That paragraph was specifically intended kwa hao waliokuwa wanasema ondokeni mitaani, nendeni mahakamani. Nendeni mahakamani au nendeni kwa congressmen and women wa kwenu. Martin Luther King Jr. akasema hatuwezi tukawasubiri hao, sisi tunaokandamizwa lazima tudai. Hawa hawatatupa haki kwa hiari, lazima tuzidai. Na miaka 100 kabla ya maneno ya Martin Luther King, Frederick Douglass, yule mzee yule, yule mtumwa yule, alisema he who must be free, he who wants to be free must strike the first blow. Yule anayetaka kuwa huru awe wa kwanza kupiga hiyo ngumi ya kudai haki. Iko hivi, hii Marekani hii, hiyo habari ya watu binadamu mweusi kuwa theluthi tatu ya tano ya mzungu, kwani ilitengenezewa wapi? Si bungeni? Si ilitengenezewa kwenye Constitutional Conference Philadelphia au? Na iliendelea hivyo mpaka ilipoamuliwa miaka karibu 100 baadaye kwenye Civil War. In the meantime, katika hiyo miaka 100 from 1776 to 1861, Lincoln alipotoa Emancipation Proclamation, watu walijaribu kila lililowezekana. Walienda kwenye hiyo mihimili mitatu. Walienda mahakamani, Dred Scott 1857. Dred Scott, kesi maarufu kabisa, ambapo Supreme Court ya nchi hii ilisema hivi: kwa ufahamu wa kibinadamu, it is common consensus that black people have no rights which can be protected by the Constitution of the United States. Inakubalika, it is common understanding, ni common consensus kwamba hawa watu hawa sio watu ambao wanatajwa kwenye katiba yetu, kwa hawawezi wakawa na haki ambazo zinatambuliwa na kulindwa na katiba yetu. Huyo ni Chief Justice Taney wa United States Supreme Court kwenye kesi ya Dred Scott 1857. Ilipofika hapo watu wakasema hili jambo litaamuliwa kwa mtutu wa bunduki, litaamuliwa kwa upanga, na liliamuliwa kwa upanga. Swali la kwamba watu weusi ni binadamu kamili au la, liliamuliwa kwa upanga, kwa moto.
kwa damu. Hakuna swali ambalo lilimwaga damu nyingi katika historia ya nchi hii yote kama swali, je, nyie watu weusi ni binadamu kamili au ni 3/5 ya nini? Ya binadamu. Hawakusubiri Supreme Court, kwa sababu Supreme Court ilisema nyie hamna nini? Hamna haki za ambazo zina hizo zinazozungumzwa kwenye declaration ya Thomas Jefferson. Hizo haziwahusu nyie. Na kulikuwa na bunge, na kulikuwa na court, na kulikuwa na presidents. Baada ya hilo swali kujibiwa kwa moto na kwa upanga, na Abe Lincoln akalitolea sadaka ya maisha yake, ilichukua miaka mingine 100 mpaka 1864 Martin Luther King Jr. na wenzake hawa nao wazungumza leo, ndio Marekani ikatunga civil rights legislation, na bado halijajibiwa kwa ukamilifu. Ndio maana ya Black Lives Matter na vitu kama hivyo. Sasa nachotaka kusema ni kwamba hii mihimili mitatu huwa inafanya kazi sawasawa katika mazingira ambayo wale wanaoitengeneza hiyo mihimili mitatu, wananchi wanaposema sisi hatutaki ujinga wa watawala wetu. Wananchi wakisema hatutaki ujinga wa watawala wetu, rais atabehave, wabunge watabehave, mahakama zitabehave. It's not the other way round. Na Marekani na historia yake ya miaka 250 na ngapi leo ni somo tosha la hiyo. Maswala yote muhimu katika historia ya nchi hii yaliamuliwa sio na bunge, hayakuamuliwa State White House, hayakuamuliwa Supreme Court, yaliamuliwa mitaani. Mitaani au vitani. Mitaani au vitani. Ndio maana it is such a great country. It is a great country kwa sababu watu wake wana tradition, wana utamaduni wa kusema hatukubali ujinga from anybody, however mighty they may be. Sasa ya kwetu yanahitaji watu wa aina hiyo vile vile. Hawatatoka Marekani, hakuna mjomba. Yanahitaji na sisi tuwe na uwezo wa kusema hatutakubali ujinga wa viongozi wetu. We won't take any rubbish from anybody. Msipoweza kusema hivyo, then mtakuwa na rais anayesema nikiwaua askari wangu asiguswe. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo kama mahakama zetu, mihimili yetu mitatu haifanyi kazi sawasawa, ni kwa sababu tunaruhusu sisi raia tunaruhusu ujinga. Siku tukiamua hatutaki ujinga, they will behave. Hiyo ndio historia ya hizi democracy.